Karibu ndani ya channel ya DTV Zone, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Baada ya kupata ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Popco FC na kutinga katika hatua ya robo finali ya kombe la FA, kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic amesema kuwa kazi iliyobaki kwa sasa ni kushinda kila mchezo mbele yao kwa timu yoyote ambayo watakutana nayo bila kujali ni ndogo au ni ya daraja la chini. Akizungumza juzi mara baada ya kumalizika kwa mchezo uliopigwa katika uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam, Ramovic amesema tangu mwanzo aliambiwa watu kuwa hadharau timu yoyote, hivyo kipigo hicho kimewastahili Popco na ataendelea na utaratibu wa kutodharau timu yoyote ile kwenye ligi kuu ama kwenye kombe la FA. Nikinukuu kile kocha Ramovic alichokisema, tumecheza vizuri kwenye mchezo wetu, tumeingia katika hatua ya robo finali, hatuangalii udogo wa timu au daraja la chini au tumepangwa na nani ama mpinzani wa aina gani. Sisi tunachokifanya ni kucheza ndani ya dakika 90 na kupata matokeo ambayo ni chanya kwa upande wetu na yatatunufaisha. Kocha Ramovic aliendelea kwa kusema, watu wanadhani sisi tumefunga mabao kirahisi. Umeona ni jinsi gani timu tuliocheza nayo ilikuwa vizuri, kwani iliziba mianya kipindi chote cha kwanza, cha pili matokeo yaliamuliwa kwa sisi kubadili mfumo, lakini pia uwezo wa kipaji cha mchezaji mmoja mmoja tutajaribu kuendeleza na kuongeza makali kwa timu yoyote ambayo tutakuja kucheza nayo bila kujali ipo chini ya msimamo wa ligi kuu au daraja la chini kombe la FA, alisema kocha huyo. Ushindi huo unakuja wiki chache tu mara baada ya timu hiyo kushindwa kutinga katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ilipocheza na kupata sare dhidi ya MC Alger kutokea kule Algeria na kuishia katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa kundi A. Kwa upande wa kocha mkuu wa Popco FC yenye maskani yake pale jijini Mwanza, Lucas Mlingwa, alisema mpango wao kwa kiasi kikubwa ulifanikiwa. Kilichotokea wao kupigwa magoli 5 ni kukosa umakini wa wachezaji wake. Nikinukuu kile ambacho kocha huyo alisema, mimi naona imeenda kama tulivyoplan. Tuliplan kupunguza eneo la kucheza hasa nyuma na katika eneo la katikati ili tujue tunashambulia kutokea wapi, na tulifanikiwa. Tuliamua wapitie pembeni na si ndani. Kipindi cha kwanza tulifanikiwa na hakuna bao lolote lililopatikana kupitia eneo la katikati, bali walipata bao lilikuwa la kona, alisema kocha huyo. Alisema bora wachezaji wa Young Africans waliokuwa nao ndio ulioamua mechi, huku akiwasifu vijana wake kwa kufuata maelekezo aliyowapatia. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.